Hey guys, mambo zenu, mko poa? Mimi niko poa, mshukuru Allah kwa kila kitu, niko salama. Leo tunapika mandazi, mnajua mandazi.
Miss Camila,
So hapo nitakuwa na baking powder, nitaweka kijiko kimoja.
keeper. Trisha, my brother's girlfriend.
Nitaweka kijiko kimoja baking powder.
Thank you. Nice to meet you too.
Alafu hiyo vanilla nayo nitaweka kijiko kimoja na nusu kwa sababu mimi napendaga vanilla sana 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 sana.
Can you call me Trisha?
Nimeweka kijiko kimoja na nusu. Alafu niko na sukari, nitaweka sukari yangu, tofauti yenyewe inalingana na nanili yangu na unga wangu.
By the way, I got you this. Oh, really?
After hapo nitachukua chumvi, maana chumvi inakaa kidogo sana, maana kidogo. Siweki chumvi nyingi, naweka chumvi kidogo, alafu nachanganya.
Perfume.
Nachanganya hapo farini yangu, alafu hapo nilikuwa nimesahau kuweka ile nanili, kama ndio inaitwaje ile ya kuvimbisha ile ya kufanya vitu vivimbe, nilikuwa nimesahau. Ndio nikakumbuka, na alafu ilikuwa karibu yangu, nikakata, nikachukua kisu, nikakatakata.
Place where I
Nitaweka tu kamoja, alafu nakaweka kote kabisa.
perfume on my table.
After hapo nitachanganya unga wangu wa ngano, nitachanganya kabisa. Nikimaliza kuchanganya nitachukua maziwa ya Nido, maziwa. Nitaweka maziwa yangu. After hapo tena nitachanganya, changanya, changanya.
I didn't plan to meet you.
Nitachanganya kabisa vizuri. After hapo nitachukua maji ya ambayo sio ya moto na sio ya baridi. After hapo nitaweka maji kwenye unga wangu afu nianze kuchanganya.
Come on. Take this.
Nikishachanganya, maana hapo nachanganya hiyo nani, hiyo unga wa ngano kwa sababu isiwe na mafundo. Maana nachanganya vizuri mafundo yote iishe kabisa. Isiwe na mafundo. Ya, na isiwe maji, maana yawe mazito, yawe mazito. Ya, hapo nitachanganya kabisa vizuri, kabisa vizuri vizuri kama jinsi mnavyoona jinsi ninavyochanganya hapo mafundo maana isikuwe na mafundo mafundo. Isikuwe na mafundo mafundo. Ya, ndio hivyo nitachanganya kama jinsi mnavyoona hapo.
Happy. What time?
Ona.
I told him that we'll be going
Hapo niko na nani. After hapo nitafunika, nitaiacha karibia lisali moja. After hapo imekuwa imevimba kama jinsi mnaona. Nitaweka sufuria yangu kumoto, maji hapo pembeni. Hiyo maji maana nitakuwa naweka mkono kwa sababu isiwe inanibanabana sana, isiwe inakataa kutoka kuingia kwenye mafuta. Nitaweka mafuta yangu, mafuta ya kutosha. Nitasubiri kama masaa makaa dakika ngapi mafuta yangu yaive. Hapo mafuta yameiva, naanza kukata mandazi yangu kuweka kwenye sufuria. Msinicheki mandazi yangu haina nani form. Anasemaje formula, but nitakata hapo kama jinsi mko naona kidogo kidogo.
She's kind, she's
Naweka kwenye sufuria afu nagusa kwenye maji. Yakinibana sana naweka kwenye maji.
jackpot with this
Yeah. Jinsi mnavyoona hapo nitakuwa naweka mandazi yangu kwenye nini?
Guess what?
Kwenye mafuta.
The gate man.
Naweka.
I'm telling you, I was shocked when she brought it out. I'm like, oh, I got this for you.
Sijuagi hiyo mandazi kuikata sijuagi, lakini itakuwa baadaye mtaiona inakuja kwa mviringo.
And
Mnaonaje mandazi yangu jamani? Hapo naanza kugeuza kuangalia kama yashaanza kuiva kwa ndani, nikakuta bado, nikaacha kwanza.
energetic
Ya, nikaacha kwanza, nikaanza kuweka simu yangu mzuri kwani sumbua. After hapo nikageuza mandazi yangu. After hapo nikaanza geuza mandazi. Sasa huko chini imeiva, acha.
cold, right?
Nikaona hicho kikubwa kinanizingua, nikaenda chukua nani kanya. Nikaenda chukua kanya, nianze kugeuza nayo kwa sababu niona hicho kilikuwa ni stress. After hapo ndo mandazi yangu hayo hapo na geuza geuza kama jinsi mnavyoona. Hapo kuna mandazi ilikuwa yameivya, nikaanza kutoa ambayo yameivya. Imeshakuwa sana yatoa, kama jinsi mnaona.
Oh, it's you.
Nayatoa.
I thought it was an intruder. I almost
Naweka kwenye beseni kule mwisho. Ya, kama hivyo. Alafu mimi sikupika mandazi mengi kwa sababu sitaki yakawe ndani. Ilikuwa iftari yangu tu ya kufuturu jioni, mandazi ya kufuturu jioni.
Oh, I'm worried anyway.
After hapo tena round ya pili tena ni hivyo hivyo tena nitakata kama gisi nilikuwa nakata ile ya kwanza. Hivyo hivyo ndio si nitakuwa nakata kama gisi mnavyoona hapo.
Yes, I remember.
Maana hapo ni kugusa kadogo, ikinibana sana nagusa kwenye maji ili isiwe na nisumbua kukataa kuingia kwenye mafuta.
Okay, good, good. Everybody's nice.
Ya, tena nagusa maji nakata. Hivyo na hivyo gisi mnavyoona hapo.
Very cool.
Ya. Hivyo hivyo gisi mnavyoona hapo mandazi ni matamu sana. Kama gisi nilivyokuambia, ni mandazi yale ya mwisho kwa sababu ilikuwa tu ni round mbili tu.
Okay, babe.
Ilikuwa ni raundi mbili tu. So kama mnavyoona nakomboroza mandazi yangu.
What did you just call me? Trisha.
Hapo nitaanza kugeuza geuza mandazi yangu, yalikuwa yashaanza kuiva kwa chini. Nigeuze igeuke ili iive kwa sehemu zote.
Listen and listen very carefully. It is Trisha when we're in front of Maria and Ma when we're alone.
Iive sehemu zote. Kama jinsi mnavyoona hapo nikageuza mandazi yangu. Ya, nayageuza ili yageuke, ila yalikuwa nisumbua kugeuka.
And the next time you come into my room,
But kageuza mandazi yangu. Nageuza afu naenda kuangalia TV nikimaliza hapo.
I will show you. And
Nakuja kutoa mandazi yangu yameshaiva kama jinsi mnaona mandazi yangu jamani.
you have to wait outside there till I'm ready to let you in.
Mandazi matamu sana, nishashiba hapo. Nishashiba hapa niko nawaambia tu.
Myself Yes, ma'am.
Alafu natoa mandazi yangu.
Sorry for yourself. Now get out of my room.
Naitoa
The thing is, I
mandazi yangu hapo. Kama jinsi mnavyoyaona hapo mandazi yanameremeta, mandazi mazuri. Unakula mwenyewe mpaka unanenepa. Unakula unanenepa kwa mandazi. After hapo nitachukua karanga zangu naziweka kumoto. Naanza kuzigeuza geuza karanga zangu. Nachukua maji hapo na chumvi na mimina humo. Hiyo maji na chumvi nitaimimina kwenye hiyo karanga. Hapo nitaendelea kukalanga karanga yangu mpaka maana iive. Nageuza. Hivyo gisi mnavyoona hapo nageuza karanga zangu. Kama gisi mnavyoona hapo zishaiva, nachukua maji, ile maji ya chumvi na mimina, moshi ikakaa mingi ikabidi nikate. After hapo moshi ikapunguka, nikaendelea kunani karanga yangu ili kugeuza geuza ili ikauke ile chumvi na ikae vizuri. After hapo karanga yangu imeshakauka, ishakuwa vizuri, nikaiweka hapo pembeni. Mandazi hapo kama jinsi mnavyoona, karanga zangu hizo hapo. Ndo futari yangu ya leo. Futari ya leo ni mandazi kwa karanga guys. Cheki mandazi jamani, cheki hizo karanga guy, ni hatari. Yeah guys, nishamaliza kukaanga karanga zangu, nimeziweka pale. Leo niko na mango. Nataka nisage mango na yogurt. Nikachukua mango yangu yote nikaweka humo. Napendaga sana kutumia mango na yogurt. Ni nzuri sana, ni nzuri sana kwa watoto wakubwa wote, ni vizuri. Ukinywa maji utaenjoy sana. Nikachukua yogurt yangu nikaweka. Hiyo yogurt kwa jina sukari hiyo. Hainaga sukari hiyo yogurt. Nikaweka yote kabisa yote, afu nikachukua sukari nikamimina. Nikaweka sukari. After hapo nitasaga kwenye blender yangu. Nitawasha blender. Nikawasha blender ile sana hata achie kazima. Alafu hapo nikawasha tena ndio ikaanza saga hapo, iko na saga mashine yangu yenyewe. Haitaki stress. Mashine yangu hainaga stress guys. Ikasaga mpaka jinsi mnavyoona hapo tayari. Nikaleta nanili zangu, my favorite glass. Nikaileta nikamimina kwenye hizo nanili mbili hapo jinsi mnavyoona. Ndio futari yangu ya leo hiyo guys, ndio futari yangu ya leo jinsi mnaona, ambayo nitafuturia. Ndio nimejisikia tu kusema eti nifuturu na hivyo vitu hapo. Nikamimina ile wengine ya pili. Moja nitaweka kwenye fridge, nyingine moja na kunywa. Kwa sababu mtoto wangu haipendagi hiyo, ni mimi mwenyewe tu napendaga. Mtoto wangu anapendaga kunywa tu yogurt bila chochote. Maana kunywa yogurt akunywe tu yogurt, msiweki sukari wala nini, anapenda kunywa tu yogurt bila sukari. So after hapo nikaenda kwanza nikasali, nikamaliza kusali nikarudi. Ndio kama jinsi mnavyoona maftari yangu ishakuwa tayari guys, nataka nikule hapo baadaye nilale guys. Thank you guys, msahau ku like, comment na kunifollow guys. Karibuni tena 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 tena.